Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai, apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema ambao tunazidi kujifunza maandiko matakatifu ili tupate kuokoa mioyo yetu na uovu wa jehanamu na tupate kujikusanya mbele ya kiti cha enzi tukiwa na kile cha kujibu ambacho atatuuliza ile siku ya hukumu. Haleluya! Ni mwanga na ni nuru ambayo imetokeza, lakini dunia imo gizani, na wote wanaopenda giza watazidi kubaki kwenye giza, lakini wana wa nuru wataifuata nuru na kushikamana na nuru. Ukishikamana na nuru, nuru itakaa ndani yako. Mimi ndimi hiyo nuru. Yeye aketie ndani yangu, mimi nitakaa ndani yake, naye atakuwa na nuru ndani yake. Maana nuru afanyika mwili, naye awaongoza wenye mwili kuifikia ile nuru. Kwa maana mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yeye asiyeniamini mimi amekwisha kuhukumiwa, kama ilivyoandikwa, yeye hajaliamini jina la mwana wa Mungu wa pekee. Ho rabasika ho lama limasai. Kwa hiyo utukufu wa Bwana umefunuliwa akina nani? Ni akina nani walioyasadiki maneno yangu? Ni wale waliokombolewa kwa damu ya Kristo aliyesulubiwa. Ni wale walioikubali damu ya Kalvari iyaongoze maisha yao. Ni nani atakayesadiki maneno yangu katikati yenu, enyi mataifa, na kuziacha njia zake za uovu na kuujilia msalaba kwa machozi na kuungama na kuhuzunika kwa ajili ya maisha yake? Nani atakayehuzunikia ujana wake wa dhambi na wa anasa za dunia, akapate kushikamana na utukufu wa Bwana Mungu wake? Ninyi mmefunuliwa utukufu wa Mungu, nanyi mmeshindwa kuusadiki, bali ni kundi dogo tu. Nami nawaambia enyi kundi dogo, furahini, maana Baba yenu aliye mbinguni ameona vyema kuwapeni ule ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni utakaa ndani ya mioyo yenu, maana ulimwengu hautauona wala ulimwengu hautaujua, bali ninyi mtaujua nanyi mtauona. Na ufalme wa mbinguni huwa na mjumbe. Mimi ndimi mjumbe wa ufalme wa mbinguni. Kila atakayeyasadiki maneno yangu, hakika mimi nitamkubali nyumbani kwangu. Makao ni mengi katika ufalme wa mbinguni, maana wengi watakaojikana dunia, watakaozichukia anasa za ulimwengu, watakaokosa kufatisha namna ya ulimwengu, hao watauona ufalme wa mbinguni. Ishi ukijua kwamba kama ulivyokuwa na mwanzo wa mwili wako, basi kuna mwisho wa mwili wako. Ishi ukijua duniani tunaishi kwa kitambo kidogo, lakini baada ya maisha haya tutaondoka. Je, utaondoka ukienda wapi? Je, utaondoka ukienda wapi? Mimi nawaambieni, ekeni hazina yenu mbinguni, huko ambako nondo wala kutu havitoharibu. Lakini mkiweka hazina yenu duniani, nanyi imewapasa muangamie pamoja na dunia. Ulimwengu wa sasa ni wa kitambo kidogo, hautakaa milele, hautaishi milele. Maana kama ilivyoandikwa, ni sharti itatimia ya kwamba dunia ya sasa na mbingu za sasa zimewekwa akiba kwa kuteketezwa kwa moto na wote watendao machukizo. Haleluya! Kwa hiyo mwanadamu yeyote atendaye machukizo imempasa kuangamia pamoja na dunia. Yeye aliyewekeza hazina zake duniani, yeye aliyewekeza akili yake, mawazo yake, matendo yake katika vitu vya dunia, imempasa aangamie pamoja na ulimwengu. Wewe unasema, je, Mungu hanioni? Nitakuuliza swali, tangu lini muumba wako akakosa kujua uliko na kile unachokitenda? Mimi nawaambieni maneno ya utakatifu na uzima, ya kwamba vikombe vyenu ni vichafu ndani yake, lakini mnasema mmejisafisha kwa nje tu. Ni nani katikati yenu anayeweza kunywea maji kwenye kikombe kichafu ndani yake? Heri uwe mchafu nje, lakini msafi ndani. Lakini mchafu ni mchafu tu. Nami nawashauri ya kwamba safisheni ndani yenu, kisha msafishe na nje. Msiwe kama Mafarisayo, wala msiwe kizazi cha Mafarisayo wanaojitukuza, Na kujisifu masinagogi na kufurahia njiani waitwapo rabii, waitwapo wachungaji na watumishi na wanadamu, waitwapo baba wa kiroho na wanadamu, wakikosa kujua ya kwamba wanamkufuru Bwana Mungu wao. Kilichotukuka na wanadamu ni dhambi mbele ya utukufu wa Mungu. Yaani jua tu kitu chochote duniani kinachoonekana ni chema, cha kupendeza, na ingekuwa heri ungekuwa nacho, basi Mungu anaona heri ungekikosa. Maana yeye apendaye dunia ni adui wa Baba yangu. Baba yangu anakaa ndani yangu, nanyi mmekosa kumsadiki. Nami nawaambieni, wanaheri wale watakaosadiki, kwa kuwa imenipasa niwaokoe hao na kuwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hakika nawaambieni, ufalme wa mbinguni umefika, mnapaswa kutubu dhambi zenu. Ufalme wa mbinguni unaingia kwa toba na msamaha wa dhambi. Utaniuliza, je, Bwana, nitapataje kusamehewa dhambi zangu? Nami nitakwambia, dhambi ni mabaya unayoyajua, na utakatifu ni mema ambayo wewe mwenyewe unayajua. Utakatifu hauji kwa maneno ya kinywa, bali unakuja kwa matendo ya kila siku. Mwanadamu huokolewa kila siku, maana kila siku ina uovu wake. Ndiyo maana mwana wa Adamu akasema, ifungeni siku kwa maovu yake. Nami nawaambieni hakika, yeye atakayekosa kuomba baada ya siku kukamilika, na namwambia hakika, yeye ana dhambi za hiyo siku zinahesabiwa mbele ya kiti cha enzi, na amevuka kwa siku mpya na maovu ya hiyo siku. Yeye atakayekosa kuamuka katika toba na msamaha wa dhambi, hakika ameianzia siku na mambo ya dunia. Huyo atakuwa kwamba hajautafuta ufalme wa mbinguni na haki yake kwanza, ametafuta vitu vya dunia. Ukikosa kutubu asubuhi, kuomba maombi, uamuke mapema, ndege wanalia, wewe umeamuka. You are praying 6 a.m. Unaomba ukitubu. Ukikosa kutubu na kusoma kifungu cha Biblia, wewe unatumikia mali za dunia. Maandiko yanasema huwezi kumtumikia Mungu na mali. Wewe unatumikia vitu vya dunia. Wewe ni mtu wa dunia, maana hujatangulia kuutafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Ufalme wa mbinguni unapatikana ndani ya neno la Mungu. Ukilitafuta neno langu na kulisoma, utaupata huo ufalme wa mbinguni. Lakini sasa haki yake inatafutwa kwa toba. Mori baba siri darasai. Utaniambia nitaanza na kipi? Nianze na kusoma maandiko ama nianze na kupiga toba? Kuna aina mbili ya toba na msamaha wa dhambi. Aina ya kwanza ni toba kwa ajili ya usafi, usafi wa akili na fahamu. Yaani wakati umeamka kwanza, utamwomba Mungu, Baba, nakushukuru kwa sababu nimeamka. Ninakuinua kwa sababu umenionyesha siku mpya. Ninashukuru sana umenipa siku nyingine ya kutengeneza maisha yangu ningali duniani. Nakushukuru maana umenipa nafasi nyingine ya kuifikia toba na msamaha wa dhambi. E Bwana wa mbinguni, niwezeshe naposoma maandiko yako nipate kuyaelewa, nipate kufarijika kwayo, nipate neema yako. Haleluya. Ukishamaliza kupata neema hiyo, sasa unaweza ukasoma kifungu cha Biblia. Unaweza ukakisoma na ukakitafakari na ukaomba. Baada ya kukisoma unaanza sasa unaomba toba ya Bwana, niwezeshe kifungu hichi kipate kutimia katika maisha yangu, kipate kuwa hai katika jina la Yeshua. Mtu asitumie jina la Yesu. Nasema waziwazi, kama unaona kwamba inawezekana mtu huyu anatutoa kwa Mungu wetu ambaye tumemwabudu tangu utoto wetu na baba zetu wamemwabudu, nami nakuambia ole wako, ole wako, maana umepotea kwa kukosa ufahamu. Kwa kuwa jina la Yeshua limekuweko kabla hata yani tangu miaka ya kusulubiwa kwake imekuwepo. Hilo ndilo jina alilojulikana kwalo, sio Yesu. Yesu limekuja juzi. Yesu limemaliza 400 years. Lakini Yeshua limemaliza 2000 years. Nini kinakuja akilini mwako? Je, tutamuita kwa jina alilotamkwa na malaika Gabrieli toka kinywani mwake ama tutamuita kwa jina la kutafsiriwa? Mwenyewe utaamua.
Ukiomba hivyo katika jina hilo, imeandikwa, ombeni lolote kwa jina langu nami nitalitimiza, ili Baba aliye ndani yangu apate kutukuzwa. Ombeni nami nitatimiza lolote kwa jina langu. Kari baba si masi robo baba yaik masi ale biarai masi. Ombeni lolote kwa jina langu nami nitalitimiza. Jina la Yeshua ambalo ndilo la Baba, ambalo ndilo la Mwana. Haleluya! Maana ninyi mmemwona Mwana, hakika mmemwona na Baba. Maana Mwana ndiye Baba. Baba yu ndani ya Mwana, Mwana yu ndani ya Baba. Katika utukufu Mwana ndiye Baba. Akivua utukufu atajiita mwana wa Mungu, naye atajifanya mwanadamu yamkini hata mtumwa, ili mpate kuokolewa katika yeye. Kulikuweko na mfalme katika ufalme wa kitajiri. Mfalme huyo aliondoka kwenda katika ufalme mwingine wa mbali. Alipofika huko, alivaa mavazi ya magunia na akaishi katikati ya wanadamu. Akaanza kula pamoja nao na kunywa pamoja nao, akakaa pamoja nao hao wanadamu, lakini hawakupata kumjua. Alipowaambia mimi ni yule mfalme, walikataa wakasema, wewe kwa nini humuheshimu yule mfalme? Kwa nini unamkufuru? Nanyi hiyo methali inatimia kwenu, kwa kuwa mmemjua Mungu kama mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, mkakosa kumjua Mungu aliyevaa mavazi ya kuchanika. Mwili ndio mavazi ya kuchanika, mavazi ya magunia ni mili yenu, na ufalme wa utajiri ni mbinguni. Duniani ni mahali ambapo huyo mfalme alienda kutembea, alikula na kunywa pamoja nani. Wengine wenu baada ya mahubiri haya na kuondoka kwake mwana wa Adamu, mtaanza kusema hakika tungemsadiki. Lakini mimi nawaambieni ya kwamba imenipasa kuinuliwa ili niwasadiki wengi, wengi wapate kunisadiki na wapate kuziamini habari zangu. Maana sasa hivi anasa za dunia zimewapofusha wengi, urembo wa dunia umewavutia wengi, wakamwacha Mungu wao. Mali za dunia zimewavutia wengi sana, wakafarakana na Mungu wao. Upendo wa unafiki wa dunia umewavutia wengi sana, wakauacha utukufu wa Bwana Mungu wao. Wengine wamekimbilia makanisani ili kuokoa nafsi zao, lakini wakapata ya kwamba dhambi inatendeka hata mbele ya madhabahu, dhambi inatendeka hata kanisani huko. Nami nakuambia kwamba usipoiponya roho yako mwenyewe, hakuna atakaye kuponya. Maana imeandikwa, watu hawa Mungu apangapo kuharibu mahali, akampata mtu aina ya Ayubu, Danieli na Nuhu, Mungu hao watu watajiokoa wenyewe kwa haki yao. Haleluya! Watajiokoa wenyewe kwa haki yao. Amini nawaambieni, yeyote anayeupenda dunia ndani, dunia ni nini? Dunia sio kwamba ni kupenda duara hili. Dunia ni matendo ya wanadamu. Dunia ni matendo ya mwili. Dunia ni matendo ya dunia. Matendo ya mwili ni dhahiri: kuna ulevi, usherati, uzinzi, uongo, uchawi, uchafu, abudu sanamu, mali za dunia. Kuna mali za dunia, kuna mali za ufalme wa mbinguni. Simaanishi kwamba tajiri watatupwa jehanamu, maskini wataingia mbinguni. Hakuna kitu kama hicho. Mtu ataingia mbinguni kadiri na moyo wake, hata awe tajiri na maorofa mangapi, lakini amsadiki mwana wa Adamu na kumwamini, Mungu atamuokoa. Maana Mungu akaa ndani yangu. Ninyi mkiniomba mimi nitayatimiza yote myaombayo, ili mpate kuamini Baba yangu aliye ndani yangu. Haleluya! Yote myaombayo yatapata kutimia, mpate kumwamini Baba aliye ndani yangu. Lakini wengine wenu watakimbia utukufu wa Mungu na kuita ushetani. Nami nakuambia kwamba yeye mwenye uwepesi wa kinywa, kinywa cha mpumbavu hunena upumbavu, lakini kinywa cha mwenye hekima hunena afya ya wanadamu. Maana ulimi ni kiumbe kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Yeye awezaye kuulinda ulimi wake hujilinda mbali na udhalimu na uovu.
Lakini yeye asiyeweza kuulinda ulimi wake ataishia katika upotovu na maangamizi ya jehanamu, maana yeye huishia kuhukumu visivyo. Imeandikwa, ninyi mnahukumu hukumu ya macho, mimi Bwana na hukumu hukumu kama vile mtu aonavyo rohoni mwake. Ninyi hukumuni hukumu ya maandiko. Sasa utaniuliza, nitahukumu hukumu ya maandiko vipi? Hukumu ya maandiko, kama huelewi maandiko usiyatumie kuhukumu, maana maandiko yenyewe yatakuwa dhidi yako ile siku ya hukumu. Haleluya! Kwa hiyo ukitaka kuwa mtakatifu lazima ulinde ulimi wako, usiwe mwepesi wa kunena, usiwe mwepesi wa kushiriki katika maongezi yasiyokuwa na tija. Usiwe mwepesi wa kushiriki katika, usiwe mwepesi wa kujinadi, usiwe mwepesi wa kujisifu, kupenda vitu vingine. Yaani usiwe mwepesi wa kuzungumza mambo yasiyo kusaidia, bali neno lenyu liwe la na ndio. Hivyo ndivyo masharti mliopewa na mwana wa Mungu. Haleluya. Mwana wa Mungu aliwapa sharti hilo, na ni lazima muliishi hilo ili mpate kurithi ufalme wa mbinguni. Maandiko yanasema Yoshua, Bwana akaipaza sauti yake kusema na Yoshua, akamwambia, sheria hii isitoke kinywani mwako, bali itafakari mchana na usiku. Yaani isitoke kinywani mwako inamaanisha penda sana kuzungumza kuhusu Torati. Yaani na wewe upende sana kuzungumza kuhusu neno la Mungu. Yaani penda kumzungumzia Mungu tu. Alafu isitoke, itafakari, yani lijaze neno la Mungu ndani yako, ukuwe ukilitafakari. Ukiwa kazini unatafakari. Maana kuna nguvu katika mawazo. Mawazo yanazaa matendo. Haleluya. Yaani ukianza kuwaza dhambi, hakika utatenda dhambi. Ndio maana mwanadamu akasema, yeye awazae kwamba yeye atakayewaza kuzini na mwanamke, akimtazama mwanamke na kumtamani, tayari amezini naye. Maana atawaza kuzini naye, kisha mawazo yatageuka kuwa matendo. Na wewe ukilitazama neno la Mungu, ukilisoma neno langu, ukilisoma likikaa ndani yako, ukalitafakari, utakuja kulitenda, na hayo ndio matendo matakatifu. Haleluya. Unalitafakari ukiwa kazini. Na kushauri fanya kazi kwa bidii. Mungu anampenda mwanadamu mwenye bidii. Oribasika la mandrasai. Na kusomea katika kitabu cha Isaya. Isaya mlango wa 29 kuanzia mlango wa 29 kuanzia mstari wa 9. Maandiko yanasema, ngojeni mstaajabu. Ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu. Wamelewa wala si kwa mvinyo, wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo. Maana anasema ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu. Kipofu ni mtu ambaye hawezi kusoma neno la Mungu akalielewa mwenyewe. Huyo ni kipofu, maana haoni kabisa utukufu wa Mungu. Neno la Mungu ni utukufu wa Mungu. Haoni kabisa, hawezi kusoma neno la baba yangu akalisadiki. Huyo ni kipofu. Kipofu ni yule asiyemwamini mwana wa Adamu, maana aniaminie mimi, utukufu wangu utayafumbua macho yake. Aniaminie mimi, maneno yangu yatafumbua masikio yake, naye atapata kusikiliza sauti ya maneno ya hekima niyanenayo. Naye kipofu atakaponitazama na kuniamini, kunisadiki, atafumbuka macho yake apate kuona kazi ambazo Baba yangu anazitenda ndani yangu. Haleluya. Horabasika. Naye bubu atafumbuka kinywa chake apate kuyanena matukufu ya Bwana, apate kumsifu Bwana Mungu na kulitaja jina la Yeshua kinywani mwake, akimtukuza Mungu aliyemuumba. Hosabarabasika. Wamefanyeni anasa zenu na kuwa vipofu. Kwa hiyo kama unashiriki anasa za dunia, anasa za dunia, anasa ikiwemo ukiwa umenyoa denge, wewe ni wa anasa za dunia. Kunyoa hairstyle, wewe unashiriki anasa za dunia. Kuchonga ndevu hivi, maandiko yamesema msinyoe denge vichwa vyenu, wala msichonge pembe za ndevu zenu. Haleluya. Kama umejipaka mapambo na unasuka nywele na umevaa earrings, Haleluya! Na umevaa hii ya hapa, umejipaka mapambo, wewe unafanya anasa za dunia. Na ukiwa ya kwamba unashiriki maneno yasiyokuwa na maana, unakaa katika vijiweni na katika kusengenya sengenya, wewe unatenda anasa za dunia. Sasa anasa za dunia ni gani? Tunajiuliza, anasa ni gani? Ni mambo yote yanayofurahisha mwili wako, ni maneno yoyote ambayo hayapo kwenye Biblia kwamba tuyafanye, ni anasa. Na mambo yoyote unayoyafanya ambayo yamekatazwa katika Biblia, hizo ni anasa za dunia, ikiwemo kwamba kujipamba. Nenda kasome Isaya 3:16 mpaka 24, utapata anasa za dunia. Nenda kasome Wagalatia 5:19, utapata anasa. Nenda kasome Ufunuo, mahali nasema bali waongo, wazinzi, waasherati, waabudu sanamu. Haleluya! Ukipenda pesa kuliko kumpenda Mungu, wewe ni mwabudu sanamu. Ukipenda shule kuliko kumpenda Mungu, wewe ni mwabudu sanamu. Ukipenda kazi yako kuliko kumpenda Mungu, wewe ni mwabudu sanamu. Ukipenda mme wako ama mke wako kuliko kumpenda Mungu, ni mwabudu sanamu. Ukipenda mchungaji wako kuliko kumpenda Mungu, ni mwabudu sanamu. Sanamu zimejaa yamkini hata makanisani. Hori babasika horandrasaidrakai. Fanyeni tu anasa zenu mkisema mmeokoka, lakini nawashuhudia hivi leo ya kwamba kuna siku Mungu atataka hesabu za matendo yenu, nanyi mtahuzunika mbele ya kiti changu cha enzi nitakapokuuliza, mwanangu, yapi uliyatenda yanayokustahili kuingia katika ufalme wangu? Wewe utasema, Bwana, sikupata nafasi ya kuyatenda. Utaambiwa, uliambiwa ya kwamba tamaa ya dunia ni uangamivu wa mwanadamu. Utaambiwa kwamba uliambiwa tamaa ya dunia ni kwa ajili ya kuangamia kwa mwanadamu, na uovu wa dunia utampelekea mwanadamu kuingia jehanamu. Wewe hukusadiki, hukuamini, ulikataa. Nami nakuambia hakika uovu wako utakuangamiza. Bora usizifiche dhambi zako. Haleluya! Wamelewa kwa mvinyo wala kwa mvinyo, wamelewa wala si kwa mvinyo. Haleluya! Kuna mvinyo mbili. Kuna mvinyo wa Roho Mtakatifu ambaye ni Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao wanalewa Roho Mtakatifu, yaani wanajazwa kabisa na nguvu za Roho Mtakatifu, na kuna wale watu wanalewa kwa roho za dunia. Kila atendaye dhambi ana roho ya dhambi. Ho ramasika. Kwa maana Bwana amewamwagieni roho ya usingizi, amefumba macho yao, yaani manabii, amefunika vichwa vyenu, yaani waonaji. Sasa manabii hata walio katikati ya watu hawawezi wakaona dhambi zao. Manabii wamegeuka ndo wanawadanganya watu sana, maana hakuna kitu ambacho Bwana anamuonyesha mtu sasa hivi. Bwana humuonyesha nabii habari za toba na msamaha wa dhambi. Bwana humuonyesha nabii mahali ambapo kanisa limestahili kurekebisha. Lakini ukiona nabii anayekutia moyo kwa uongo, huyo hajatoka kwa Mungu. Namaanisha mtumishi yoyote ambaye hakuchongi, hakufinyanga upya upya, hakubadilishi kwa maneno ya utukufu wa Roho Mtakatifu, hajatoka kwa Mungu, ni muongo na ni mnafiki. Bwana akanena 13. Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami. Huniheshimu na kunikaribia kwa vinywa. Ndio maana kila mtu duniani ukimuuliza hata kuambia Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana, nampenda Yesu ndani ya maisha yangu, nimemuona Yesu ameniokoa, lakini matendo yake hayapo jinsi asemavyo. Huyo ni mtu ambaye anamkaribia Mungu kwa vinywa vyake tu. Ndio maana dini ya Ukristo hawezi niambia kuna mtu anaabudu ukweli hapo. Hakuna. Wote wamepungukiwa na utukufu, wametenda dhambi, wakapungukiwa na utukufu wa Bwana. Hawawezi kushikamana na mimi, maana mimi ni mtakatifu, njia zangu ni utakatifu, mahubiri yangu ni utakatifu. Nitasemezanaje na wenye dhambi? Wenye dhambi wanapaswa kuungama tu.
wala sio kuzisikia siri za mwana wa Adamu. Siri ya Baba hii katika Mwana, kwa kuwa kila atakaye mwabudu Baba ndani ya Mwana atapata kumwabudu Baba katika utukufu wake. Mwana ni Baba aliyeuvua utukufu, lakini atakapouawa akainuka, akapanda kwa wingu, akauvaa ule utukufu, naye atakuwa Baba wa milele. Mungu ni mmoja tu, Mungu sio watatu. Hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Mungu ni mmoja tu. Kila anayeabudu Utatu Mtakatifu anatenda dhambi, hata uona ufalme wa mbinguni, maana ametenda mambo yaliyo nje ya Biblia. Kila anayeabudu Utatu Mtakatifu kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, wewe unatenda dhambi, hautauona ufalme wa Baba yako wa mbinguni. Kila anaye jiita mchungaji, nabii, mtume, mwinjilisti hawezi akauona ufalme wa mbinguni. Ameenda kinyume na maandiko ambayo ni sheria ya Mungu aliye hai, naye atastahili kutupwa jehanamu ya moto. Kila aliyeenda kinyume na Biblia hawezi akauona ufalme wangu. Amini nawaambieni wanadamu, hawezi akauona. Maana kitabu cha Matendo, vitabu ni vitatu, lakini mtu hawezi akatupwa jehanamu ama akaingia mbinguni kama hajaambiwa makosa yake, na makosa yako yatatoka katika Biblia. Ndio maana ni sharti msingi wa hekalu uwe katika maandiko yangu matakatifu. Msingi wa kanisa uwe ni mimi, uwe ni maandiko yaliyoandikwa na manabii na mitume. Ndio maana kanisa misingi yake ni mitume na manabii, sio wa siku hizi, sio wa leo. Unapaswa kumfata mtumishi yeyote aliyeandika Biblia, sio wa leo, sio wa leo. Hawa wa leo ni waganga njaa hawa. Hawa wanatu tamaa ya vitu vya dunia, ni waganga njaa hawa. Wamelewa wala si kwa mvinyo, ni vipofu. Ndio maana Biblia ikawaita viongozi vipofu wa vipofu, watatumbukia shimoni tu. Lakini ajabu kwamba vipofu hawamuoni mwana wa Adamu na wanamkataa na kumkejeli. Kama kuna mtumishi aliyekataliwa sana ni huyo ambaye mnasema ni Yesu Kristo. Kama kuna mtu aliyepingwa kwa kutumia Biblia ni huyo. Maana Mafarisayo walikuja na vifungu, Wayahudi walikuja wakasema imeandikwa Kristo adumu milele. Wewe unatuambia utakufa na unasema wewe ni Kristo. Wanawaambia wewe una pepo, hatujasema wewe ni Msamaria. Yadresai drekai. Nanyi pia ninyi nola brasai la Isa Masihi, msipojikana dhambi zenu mtajipata mnamkataa Mungu wenu. Haulazimishi kumwamini Mungu, haulazimishi kutubu dhambi zako. Kama una heri unatubu, kama hutaki unawacha, kwa sababu hauwezi mlazimisha mtu kuokoka. Kuokoka ni njia ya kujikana, ni ya machozi na mifungo, ni ya mikesha na kuomba. Huko ndo uokovu. Kwa hiyo sasa utawezaje kukaa katika ushirika wa huo uokovu kama wewe umeshindwa hata kumkiri tu Bwana kwa kinywa chako? Unamuonea aibu. Oh my Lord, riba si kalamai. Bali mioyo yao wamefarakana na mimi. Watu wengi hata wa holiness, na litumia hili kanisa kama mfano, maana ndo linaonekana takatifu, ila watu hawa ni nje tu. Watu wengine wanajisitiri tu kwa nje. Ukitaka kujua moyo wako uko karibu na Mungu wako, huwa unahisi mwenyewe. Huwa unahisi nyimbo zinakuja, unasikia kitu kikiimba ndani yako, unasikia ile tamaa ya kuomba, unasikia ile tamaa ya kusoma Biblia, unasikia ule uwezo mpaka ambapo utafika kunena kwa lugha. You are right now. Hallelujah. Hapo ndipo utakuwa sawa. Bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Ukifundishwa maagizo ya wanadamu, moyo wako unakuwa mbali na Mungu wako. Na maanisha ukitafsiriwa Biblia vibaya, Moyo wako utakuwa mbali na Mungu wako. Ukitumia mafuta ya upako, ukipewa nyota, cross border anointing, ukimwagiwa anointing, hayo ni maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo moyo wako u mbali na Mungu wako. Usitarajie ya kwamba Mungu atatokeza ndani ya maisha yako kama umejaza mahubiri ya manabii wa uongo ndani yako. Kama bado umejaza, bado umevaa nguo za kuchanika, kama bado umevaa mahubiri ya uongo, kama bado umeshikilia maagizo waliofundishwa na wanadamu. Biblia ikasema waliofundishwa. Biblia sio ya uongo, Biblia iko ukweli. Kwa hiyo lazima kuna wanadamu wamefundishwa maagizo ya wanadamu ya kwamba umeagizwa hivi na hivi. Hapana. Umeagizwa sijui uombe karama. Hapana. Umeagizwa sijui ufanye nini. Hapana. Agizo la ufalme wa mbinguni. Kristo Yeshua aliambia mitume wake, nendeni kote mijini mkahubiri mkisema, tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Hiyo ndio maagizo peke yake ambayo mhubiri wa kweli ametumwa. Maagizo ya mbinguni, mtu sio kwamba sijui wito ni tofauti, tuna wito tofauti, utendakazi. Agizo ni moja tu, nendeni kawaambie wanadamu, tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Yaani nendeni mkalete toba katikati ya wanadamu. Nendeni mkawafundishe ndugu zenu habari za ondoleo la dhambi. Nendeni mkawaambie ndugu zenu habari za msamaha na utukufu wa Mungu ambao umefunuliwa wanadamu. Ukifunuliwa utukufu wa Mungu, basi hivyo ndo kuambia. Lakini ukiona mahali ambapo unaambiwa mahubiri tofauti, hata yawe anakuambia tubu dhambi, lakini hakuelekezi katika ufalme wa mbinguni, basi umepotea. Umepotea sana. Umepotea ndugu yangu. Umepotea mwanangu. Sikiliza, kwa sababu hiyo mimi nitafanya kazi tena ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na miujiza, na akili za watu wao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa. Mungu anasema, maandiko anasema Bwana Mungu atafanya ajabu katikati ya watu hawa. Wenye akili akili zao zitapotea, na wenye ufahamu ufahamu wao utapotea, ufahamu wao utapotea, wenye busara busara wao utapotea. Inamaanisha Mungu anakwenda kufanya jambo. Na Moaso nilishahubiri katika hii nchi ya Kenya, kuna kuja na jambo litafanyika, jambo la mafuriko, siku 7 ya mvua pasipo kukatika, itanyesha, mafuriko yataua watu wengi mno. Na tutaona wenye busara watafanya nini. Tutaona wale wenye maagizo ya mafundisho mahubiri ya mashetani watafanya nini. Tutaona wale wenye akili, manabii wanaoitwa akina Eliya, tutaona wote watafanya nini. Wenye busara tutaona waonaji wameona nini. Maana wamewaambia kuna amani, amani. Pasipo kuambia ukweli, hakuna amani kwa watu wabaya. Mtu mbaya ni sharti ataangamia, bali mwema ni sharti atakaa katika wema wa Mungu. Mungu wazingira walio wema kama vile kuku afunikavyo vifaranga vyake. Mungu kuzingira mbali na majaribu, mbali na mateso ya dunia, mbali na magonjwa, mbali na mawazo ya dunia, mbali na dhuluma za dunia. Mungu anakuzingira kama umekubaliana na yeye. Lakini utakubalianaje kama unafundishwa maagizo ya wanadamu? Wacha nikuambie kitu kimoja. Yaani kwa ukitaka kujua makanisa ya ukweli, angalia kanisa lolote ambalo linatumia anointing oil ni la uongo. Liwe dogo liwe kubwa. Linauza vitambaa ama mafuta ama ni la uongo. La uongo totally. 1. 2, kanisa lolote ambalo utaona watu wamesuka nywele wengi mno, kundi kubwa la watu, ni la uongo. Hata wakuwe wanaomba nini, ni la uongo. Kanisa ambalo utaona kuna watu wengi na wajafunika vitambaa vichwani kanisani ni la uongo. Hakuna Mungu hapo. Maana Mungu ako strict na mahubiri yake. Mungu ako 100% sure. Hilo kanisa ni la uongo.
Kanisa lolote ambalo utaona likiwaombea, hata wengine wanasema kwamba na kutamkia mema katika biashara yako, kama Abiudi, Bwana aguse biashara yako, ufanikiwe, Bwana aguse hiyo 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 vitu. Hata katika nyimbo ukiona mtu ameimba akaingiza biashara ndani, akaingiza mtaji ndani, akaingiza kufanikiwa ndani, akaingiza sijui nini, sijui akaguse biashara, na unajua hapo hamna Mungu wa pekee yule wa kweli. Mungu wa pekee wa kweli hakuna. Mungu hawezi kumwambia mtu kitu chochote kinachohusika na dunia. Mungu ni ufalme. Mungu ni sio mtu, Mungu ni ufalme. Mungu ni ufalme mwingine, na huo ufalme mwingine unakaa ndani yangu. Ndio huo ufalme na utoa ili ukae ndani yenu, na utoa kupitia maneno yangu. Ukiyasikiliza yakikuingia kabisa, ndo huo ufalme wa mbinguni unakuingia mwanangu, utaurithi. Wapende wasipende, wakubali wakatae, utaurithi. Stefano alikataliwa kwamba hawa hawawezi kumwabudu wala kurithi ufalme wa Mungu wa Israeli, lakini si waliurithi? Kristo alisemwa huyu ni muongo, mpaka sasa hivi wanasema mwili wake haujawahi onekana, uliibiwa, uliibiwa. Mpaka sasa hivi Wayahudi hawamwamini Kristo. Reba sika labandra ayasmasi. Kwa hiyo kanisa ni wewe mwenyewe. Kama unasuka nywele, wewe ni kanisa la uongo. Kama unajipamba mapambo, unavaa nguo za aibu, wewe ni muongo, ni mnafiki, hauombi, hausomi Biblia, wewe ni kanisa la uongo, wewe ni nabii wa uongo, wewe mwenyewe tu. Kama usomi Biblia, you are a false prophetess or prophet. Usiwatafute manabii wa uongo, wewe ni mmoja wao. Kama unaona ya kwamba wewe mwenyewe unamtaja Mungu kwa kinywa chako, lakini moyo wako uko mbali na wewe, you are a false prophet. Wewe ndo muongo. Jiokoe mwenyewe kwanza, ndo uwatafute wengine. Hori masika la mandra saa. Utajuaje umeokoka? Utaona mkono wa Bwana umefunuliwa kwako, utaanza kujua maandiko vizuri. Hiyo ndo uokovu. Ukishaanza kujua maandiko vizuri, utaanza kuona ukianza kupata uwezo wa kushinda dhambi. Ukianza kushinda dhambi, kisha maombi yakianza kujaa ndani yako, utaenda hivyo mpaka utaona umejazwa, unanena kwa lugha za mbinguni. Basi una uheri wewe, utauona uzima wa milele. Kwa nini tulenge kujazwa na Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu tukitenda dhambi, ukiteleza, hauwezi sema we ni mtakatifu muda wote. Mwanangu, nadanganya. Sema ukweli, wewe sio mtakatifu. Kuna mahali huwa unateleza, lakini ukiwa na Roho, huyo Roho hukuombea msamaha. Yaani ina maana wanadamu wanatenda dhambi kama 100 kwa siku moja, wewe unateleza na dhambi moja. Ukiteleza na hii dhambi moja, hii dhambi moja ukiteleza nayo, huyo Roho hukuombea msamaha ukarudi msafi ulivyokuwa ukijiandaa kwa ajili ya Mungu. Huyo Roho, maana Roho anajua kama umetenda dhambi ama hujatenda. Ndio maana ukiwa na Roho Mtakatifu huwa unaanza kuomba ati, yani unaweza kuwa umekaa hivi na unajazwa haleluya haleluya hamisili masia, na unaanza kuomba kwa sababu Roho anasafisha na pia anahuisha maandiko. Lakini huwezi niambia tumeanguka katika dhambi ya usherati. Kuna dhambi zingine za ajabu ajabu ambazo zinachukua muda ndozi. Ukiwa msherati, inamaanisha ulienda ukazungumza na huyo binti ama huyo mwanamme, ukazungumza, ukakutana naye, mkaongea, hiyo hiyo hiyo, wewe ni mwenye dhambi tu. Hata ukiwa unanena tu kwa lugha tu la la la, hakuna, unafukuzwa kanisani. Wewe ni mwenye dhambi. Kuna aina za dhambi ambazo ni dhambi za muda mrefu. Ni vibaya sana na kuwa mtu mwasherati katikati yetu. Ni vibaya mno, unafukuzwa, toka, enda unenee kwa lugha huko, kwa sababu hapa tunaulenga ufalme wa mbinguni. Imeandikwa mara nyingi sana katika Biblia, bali wazinzi hawatauona ule ufalme. Mara mingi sana katika Biblia, iwe ni unabii wa Yohana, iwe ni wapi, iwe ni Isaya, mara nyingi, bali wazinzi. Haleluya! Huri baba si masi. Huwezi ukaurithi na huwezi kaa katika kusanyiko la watu wa Mungu, huwezi.
Maana utafanya Mungu afanye maamuzi magumu ya kuachana na kanisa. Hurikatamasika. Haleluya sana. Mpate kubarikiwa sana. Mfalme wa Bwana uwe pamoja nanyi. Mpate kuwa na amani mioyoni mwenu na kukamilisha utukufu wa Bwana juu yenu. Mfuate Mungu bila kuchoka, usimtafute bali mfate. Na maanisha nifate mimi, utafika kwa Baba yangu. Maana ni ajabu sana tunapoelekea mbeleni, utakapofika nyumbani kwa Baba yangu utapata mimi ndimi huyo Baba yangu, nawe utastaajabu maneno haya, lakini akishatimia utajawa na furaha moyoni mwako. Amina, mpate kubarikiwa. Haleluya.